A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Naendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir na bado tupo kwenye aya ya 12 ndio tupo tumemalizia, na nyuma yake tutazama aya ya 11 hiyo, Allahu khalaqakum min turabi thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja. Tukaona humo mambo mbalimbali, vipi kuumbwa mwanadamu. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupeleka kuangalia vile vile kwa karibu yetu, baada kutuonesha sisi wenyewe kwanza, na pakaja hapo nadharia mbalimbali, wako walokwenda kumtazama mwanadamu kama alivyokuwa kaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wako wengine wakaleta akadhibi zao, uongo mbalimbali, wakatunga kamsingizia mwanadamu kwamba ameumbwa kutoka kwa wanyama, au sio, viumbe, na wakapanga, wakawa wanakwenda na tafiti mbalimbali za kufukua huku na kule, kutafuta asili ya mwanadamu, mashimo mbalimbali, nchi mbalimbali, au sio? Na wakasema kwamba ameanza matabaka wadogo mpaka wakaja wakubwa katika ufukuzi, katika kufukua fukua kwao hafrayat mbalimbali katika dunia, wakahangaika. Sababu wakati mwingine, kwa nini uhangaike mbali wakati dalili ya karibu ipo? Au sio? Kwa nini wewe uende huko mpaka kwenye mashimo, uende sijui ya Tanzania, uende wapi huko Far East huko ukachimbue, eh? Na kote huko unakwenda unasema tabaka ni zile zile, alafu zote hizo unasema kwamba wewe ni mwanadamu ameumbwa kama nini? Sudfa. Maana sasa ile kama zile lea kila unapokwenda zinakutana, kwa nini usingizie sudfa? Kwa nini sudfa ijipange? Sawa eh? Maana kitu inachukua sudfa zote hakina nini? Na hakina mpangilio. Au sio jamaa? Kama kimetokezea sudfa, maana kitu ambacho hakina nini? Hakina mpangilio. Kama umetoka tu umefika pahala, mbona zako na gari yako fika pahala msikitini, ukakuta pana gari wadhifa, ile ni sudfa kwako wewe, au sivyo? Ufika pale msala, msiondoke, msiondoke. Unapoa kibahasha hivi, utasema sudfa, lakini yule aloleta pale yeye ni sudfa? Yeye si sudfa, kwa sababu kafanya nini? Kapanga. Sasa ndo ulimwengu. Sasa uko unasingizia sudfa, lakini aloleta yeye hajaleta sudfa. Sasa kwa nini ukatae? Kwa nini sudfa ijiumbe au inaumba? Au sio? Sudfa kwa nini iwe inaumba? Iko yeye ni sudfa imekuja. Kwa nini sudfa basi iweze kuumba vitu? Kwa nini iweze kuumba mwanadamu, kumtoa katika nyani kampeleka katika mwanadamu kama ni sudfa? Kwa nini simzushe tu mwanadamu moja kwa moja hivi? Sawa. Kwa kutokana na nadharia ambazo ziko nini? Nadharia ambazo zinamtoa mwanadamu kutoka katika kuamini na kwenda kuamini maumbile. Yaani asiamini imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aamini kwamba kila kitu nini kilikuja chenyewe. Hakuna wa kuanzisha, hakuna aliyevianzisha. Na hivi ni tabani, hii ni upofu wa akili. Sababu mtu hata yeye mwenyewe huyo anasema hivyo hakubaliani na kwamba kuna Anasema kwamba vimeanza kutoka katika wanyama, katika wanyama fulani sio baharini au sivyo, wakakuwa mpaka halafu bahati mbaya anasimamisha ile sudfa, anaisimamisha. Halafu sudfa, kwa nini iwe ni chimpanze tu? Sawa, sudfa kwa nini iwe ende kwa chimpanze tu ndo akue yeye au alivyokuwa? Kwa nini isende kwa nini? Kwa viumbe vingine ikatokezea vile vile. Sawa. Oh, ikiwa sudfa kwa maumbile ndio yanaumba vitu ovyo ovyo, na mwanadamu na maana kaumbwa ovyo ovyo, sawa, au hajaumbwa. Allah anatuambia Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ameumba kila kitu na yeye ndio msimamizi. Zama nadharia inavunjwa kabisa na aya, sawa, kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala ameumba kila kitu na yeye ndio msimamizi, wakili ndio msimamizi wake. Sawa, ndio maana wakili ndio kuja sisi tunasema mwakilishi, wakala, au sivyo? Tunapata neno hilo hilo. Sawa, tumepata jamaa, kama hukuja katika sura Zumar. Alafu wao ndio wanasema kwamba wao ndio wanaojua, wao waliokuja sudfa walioletwa ndio wanaojua yani asili ya nini, uhai vipi upo maki vipi vitu vimezuka katika dunia. Wao ndio wanaojua, wakati wao wenyewe wamekuja sudfa, na walipokuja wao ulimwengu upo au haupo? Sawa. Nadharia hizi za kina Charles Darwin, walipokuja wao, alipokuja Charles Darwin na wenzake na nini, nani aliyetangulia katika ulimwengu? Viumbe ndio vitangulia. Sasa wewe vipi alafu wewe unavijua zaidi viumbe vilitangulia kuliko vile vilivyokuwa? Na maana taarifa zako wewe zote ni taarifa za kihistoria, au sivyo? Taarifa za nini?
Si za kazi za kihistoria za kubuni.
Za kubuni, za kifalsafa. Sawa? Za khayali tunasema. Hii tunaita khayalati falsafia, maana yale ni fikra, mawazo ya nini? Ya kifalsafa, sio anajengea katika hakika. Kwa sababu siku zote taarifa za hakika ni taarifa za kielimu, tunasema, au sio? Ndio zinakwenda mpaka zinahesabika sasa hivi kwamba zimefika kwenye nini? Kwenye hakika zinakubalika. Lakini masuala ya kifalsafa, masuala ya kihistoria, kila wakati nadharia inabadilika, au sivyo? Au sio jambo? Nadharia ya kihistoria kila siku zinabadilika. Mtu anaweza kaja na fikra yake ya kihistoria hii kwamba huyu kaishi miaka 200, akaja mwingine akasema hata kwa mujibu huyu hajaishi miaka 200 iliyopita nyuma, huyu akaishi miaka kiumbe kiko kama miaka 300 nyuma. Kaja na nini yake? Fikra, nadharia mpya ambayo anatengua nadharia nyingine. Lakini swala la kielimu likifikia kama hili ndio hakika elmia, inabadilika. Tufahamu jamaa, haqaiq ilmia hazibadiliki. Zikifika kama hizi tayari ni za kielimu, ziko tayari, maana ziko wazi. Ndio maana ukaona Uislamu haubishani na nini? Haubishani na elimu. Hazibishani na masuala ya kisayansi, madam tu itakuwa sawa na nini? Kwa mujibu alivyozungumzwa katika Qur'an. Ukisema Qur'ani ikisema wal ardha ba'da dhalika dahaha, itabaki wal ardha ba'da dhalika dahaha. Ni mkisema kura, ukisema ni sawa na mpira duara iliyokamilika, nadharia yenu ndio itakuwa bado haijakamilika kujua uhakika. Mtakuja kubaliana tu na nadharia nini? Na uhakika wa Qur'ani ilivyosema. Au sio? Walisema watu kwamba jua lina nini? Halizunguki, limekaa pale pale. Au sio jambo? Lakini wafika katika nadharia hiyo, elimu ikahangaika, wakahangaika. Lakini Qur'ani ikawajibu mapema kwamba nini? Washamsu tajri limustaqarrin laha.
Kwa linazunguka lenyewe, bali kuzunguka yenyewe ndio faida vile vile ya nini? Ya nyinyi. Kwa sababu kama kitu kimoto kinamulika pala pamoja tu, hakina kuzunguka, uwezekano wa kuungua uko wapi karibu zaidi? Kama kinazunguka au hakizunguki? Ikiwa hakizunguki ndio uwezekano wa kuungua kitu kipo karibu. Kwa sababu nini? Sasa jua, miale na moto utapiga muda mrefu hapa, kwa hivyo patapata nini? Patapata joto, pataungua. Lakini kizunguka unapoteza ule uwezekano wa kuungua kile kitu kwa haraka haraka. Na vitu tumefahamu. Kwa hivyo hiyo ndio nadharia ya Kiislamu. Kwa hivyo wakakubaliana mwisho bana kwamba ardhi ni nini? Wakakubaliana lazima aje katika Qur'an. Sasa hizi nadharia ya kihistoria, nadharia ya kifalsafa ni khayalati zenu wenyewe hizi, ni fikra zenu wenyewe wanadamu, kwa hivyo hazina ule msimamo uliokuwa madhubuti. Sawa. Iko kwenye ma ashhadtum khalqa samawati wal ardh wala khalqa anfusihim. Iko nyinyi hamjashuhudia hata maumbile yenu wala kuumbwa ardhi, kuumbwa mbingu. Vipi mje nadharia kwamba nyinyi mnajua zaidi vilikuwa vimeumbwa kabla? Au sio? Nyinyi wenyewe hamkushuhudia mlivyoumbwa, wala hamjaona mbingu ilivyoumbwa wala ardhi. Sasa vipi mtasema kwamba nyinyi sawa? Bali Allah amekupeni taarifa hii. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa. Hii ni taarifa tunapata kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, kwamba sisi tumeumbwa na Allah Subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuja ardhini. Ndivyo alivyotuambia Allah Subhanahu wa ta'ala. Alafu wakasema kwamba venye nguvu ndivyo vinabaki. Albaqau lil aslah. Wakasema vipi albaqau lil aslah? Chenye nguvu ndio kinachobaki. Jamani, nadharia sahihi? Nadharia yani hata hiyo kwenye kifalsafa pia inakatalika na kihistoria pia inakatalika. Kama survival for the nini? For the fittest. Ni kweli? Mbona wanyama wengi mbugani ni swala na nani? Na nyati. Au sio? Sio ushatembelea mbugani kwa mea, hujafika hata siku moja? Ushafika eh? Simba wengi, machui wengi wanatembea kwa magrupu kama wanapotembea makundi kama nyati na swala. Nani mwenye nguvu? Ukaenda mwituni mwanzo unaomba nani? Simba au sio? Lakini ndio wachache. Tena kwamba msiue simba itapotea idadi yake wako 500. Nani kakwambia ni idadi ya nyati kisiwe tu kwa ngapi? Hata kama inafikiriwa tu, au sivyo? Kwa movement zao zile unakadiriwa hawa. Lakini simba wale mka nini? Wakahesabiwa. Tembo unahesabu. Faru unahesabu, ambao ni minyama ile kwa nini? Yenye nguvu ndio inapotea. Sasa hakuna survival for the fittest. Alafu waliokuwa wazima katika wanadamu sio ndo wanokufa. Yani waliokuwa dhaifu sio wanokufa peke yao. Alafu wenye nguvu wanakufa wenye nguvu vile vile. Sawa. Wanakufa. Na wakati mwingine wanakufa zaidi kwa sababu ya nguvu zao na babe wao wanaingia katika vita, wanaingia nini, au sio, wanakufa wao zaidi kuliko dhaifu.
Mataifa yenye nguvu ndio wanaopata, ndio wanaporomoka kiuchumi, ndio wanaoathirika zaidi huko, kwa sababu wao ndio kila, au sivyo? Mpaka wao ndio wanajiua wenyewe sasa, wana commit suicide watu kwa sababu ya tendo ndio mijitu ilikuwa nini, mitajiri mikubwa mikubwa katika dunia. Hakuna kwamba mwenye nguvu ndio anabakia. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jawabu nyepesi katika Qur'an kwamba aloumba uhai kakumbeni na mauti. Sawa. Alotaka kwenu nyie ni nini? Ni vipi mtafahamu maisha? Vipi mtafanya amali? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alafu wao hawakumkirimu mwanadamu. Sawa. Wakasema wao kaumba kashabiana na viumbe vingine. Kwa hiyo madam kashabiana na viumbe vingine, kwa hivyo yeye sasa na viumbe vile. Kwa hiyo asili ni moja. Sio kumkirimu, ni kumshusha hadhi. Alafu tunarejea pale pale kwamba amesahau kwamba hivi vimeumbwa mwanzo. Allah kabla hajamteremsha khalifa wa ardhi, kamtengenezea mazingira, kaumba kila kitu, wanyama, kaumba maji, akaleta duniani, miti, kila kitu. Tufahamiana? Sasa lakini mbona tunakuta wanyama wanashirikiana, wanakutana, wako karibu, wana miguu, mikono, na mwanadamu mifupa inapinda vile vile kama nini. Sasa hii ndio hoja kwamba hao ndio wanashabiana, masoko yanashabiana na binadamu. Basi bali si masoko tu, mpaka farasi anashabiana na wanadamu. Kwani hali farasi eh? Hana moyo au hana nini system ya damu farasi eh? Ng'ombe hana moyo, kila kitu, hazai ng'ombe. Sawa. Kwa hivyo kushabiana jamaa, si lazima kwamba ndio hii inatoka asili moja. Hata kama mtashabiana mia na miti mingine, na miti pia inashabiana na wanadamu, na hawashabiana na wanadamu miti. Kwani miti haiendi? Eh? Inafuta hewa inakwenda. Au sivyo? Tena tafuta sasa hewa, unatafuta mwangaza sasa. Ufungie mti kwenye kiza alafu uone mti unavyotafuta njia yake. Kweli siku hiyo utaona kama pandirisha kidogo ndio utaona chomoza dirishani. Unakimbia mti. Mti mwenzake unaokimbia. Zamani mwembe wetu pale unavyokimbia nini? Unavyokimbia mkungu. Na ukitaka kuona pale ofisini kwa fundi Juma pale utaona ule mlangilangi siku zote umekimbia nini? Umekimbia mkungu mpaka mlangilangi umelala hivi. Mpaka umekatwa juzi mkungu ndio unaona mlangilangi kidogo na nini? Unaanza kujitawanya upande ule. Na kuna vitu vinashabiana sasa na mwanadamu zaidi hapo kwamba ni unyani tu. Lakini je, kushabiana huko ni alama ya nini basi? Kushabiana ni alama ya kwamba hivi vitu asili yake ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muumba wake ni mmoja. Tufahamu jamaa? Kwa fukavuka katika nini? Katika mshabaha huo. Na kila kitu kinakuwa kivyake. Kila kitu kinakuwa kivyake. Mti unakuwa kivyake. Unaendelea mti. Sawa.
Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala amebeba mshabaha vyote kwamba kila kitu, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Katika mshabaha kwamba kila kitu amekiumba nini? Viwili viwili. Kila kitu kikiwemo mwanadamu vile. Vitu viwili viwili pea. Jauz, zawj. Sawa. Mpaka watu wa umeme wanasema kuna nini? Mke na mume katika umeme, au sio? Mke na mume. Mpaka watu wa mifereji vile wanakuambia kuna male na sijui male, au sio? Vitu vyao wenyewe wanakuambia mke na mume vile vile. Mpaka mfereji hiyo ndio tengenezaje? Sawa. Mke na mume. Miti mke na mume. Na inakuwa kwa mujibu wa vile alivyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mti leo zile chembe chembe zake zile grains zile tunaita pollen grain, au sio? Zinatoka huku zinakwenda, zinachukuliwa kwa njia mbalimbali, zinakwenda kwenye ua, unaona? Zinatengeneza. Na ua ndio unapokea. Ndio mke na mbegu zinakuja. Nyingine zinapelekwa kwa wanyama, ndege na nini, nyingine zinapelekwa kwa upepo, au sivyo? Nyingine yenyewe zina vitu mingine ina vitu vyote mbili, mke na mume wenyewe. Lakini mke na mume wapatikana. Na nyingine kama hazikufanyiwa mazao hayo yawe mazuri. Kama kupata hivyo. Ndio maana mpaka mitende jamaa. Mitende. Ndio maana ikipandwa mitende inapandwa mke na mume. Sawa. Kama utakuwa hakuna basi mazao hayaji mazuri. Ni mitende ile. Ikisha kichomoza, ikianza midogo wenyewe wana nini? Mke inatolewa, sishaanza kuchomoza ile, inatolewa kokwa. Kama umeatika mitende nini, basi kama ile pate mke na mume. Ikisha kuchomoza ile inatolewa ile kokwa. Nabaki mke na nyingine nabaki mume. La sivyo mazao hayaji nini? Tunaona hakuna mizao mizuri. Na inafanywa talqih vile vile. Tunajiona tunaikuta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sio? Akawakuta watu akawa labda mfanye hivi, wakawa hawakufanya talqih. Kama kupandishia zile mbegu zile, sawa? Wazao yakawa mabaya, mbona hivyo? Sasa Mtume ulituambia, akawa mimi kuulizeni nyinyi mnajua zaidi katika mambo yenu ya kilimo. Sawa? Angalia. Pia kwa hivyo kulingana ni katika adhama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye aliumba na kila kitu kakiweka sawa. Lakini wanapokuwa nyama si wanapokuwa nani? Wanapokuwa wanadamu. Naam, kila mmoja anakuwa katika ile maumbile aliyokuwa amewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kitu kina maisha yake. Kwa hivyo siwe hoja kwamba chimpanze au gorila amefanana na mwanadamu basi ndio asili yote kwa wanyama. Ikoje kuna kitu kingine kimefanana zaidi na mwanadamu tunasema ndio maana alikuwa hivyo basi. Au sivyo? Kila mmoja anakuwa kivyake. Na tumeona vipi katika darasa lililopita vipi mwanadamu ameumbwa katika Qur'an. Kwa hivyo ni hoja muhimu kabisa. Kwa hivyo asili ya uhai ni mke na mume jamani. Kila kitu kina mke na mume, hata miti tumesema. Na kila kitu kina maisha yake. Yanonasibiana na nini? Na maumbile yake. Kila kitu. Hii ni nukta muhimu sana. Kila kitu kina maisha yake yanonasibiana na maumbile yake. Au sio? Kila mmoja nasibiana kabisa. Nyoka wanaishi kivyao, maisha yao yananasibiana na maisha. Jongoo vile vile, yani kila kitu katika maisha yake.
Kwa hivyo huwezi kusema kushabiana ikawa ni hoja ambayo ndio wanaitumia sana. Sawa? Wanatumia kwa mashabiana ni sasa si hoja. Kwa hivyo muhimu nasema hizi nadharia hizi zinakuja zinababaisha watu, na lengo lake nadharia hizi kwamba kujenga kwanza kupotosha watu na kuwatoa watu katika fikra kwamba watu wameumbwa. Kwa hivyo ni kupinga nafasi ya nini, ya uungu, kwamba kuna Mungu. Kwa hivyo ni nadharia tunaita nadharia za ilhadia, secularism. Sawa? Kwamba hakuna dini katika fikra ya wanadamu, katika elimu hakuna dini. Sawa? Kwa hivyo ndio maana kuna mbali, kwa sababu nadharia hizi zinatumika mpaka katika siasa. Sawa? Tengeneza fikra za siasa kwamba hakuna dini, tuchanganye dini na siasa. Nini secularism? Kwamba hakuna Mungu, kama mtu anaamini Mungu huku huku huku, katika mambo mengine hakuna huko. Kwa hivyo inachangia katika kutengeneza watu masecularist, mulhidin, tunaita almulhidin, watu wanaopinga kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana zikiwa zinabua vita na nadharia hizi, wao ndio wanaumia zaidi. Sawa? Ndio wanaumia zaidi. Alafu utakwambia maana yake unataka kuondosha nadharia za evolution kwamba alafu sasa sisi tutaingiza udini, kwamba kumbe nyinyi na maana na revolution lengo lenu kwa ajili ya nini? Kupinga dini. Tumepata. Sawa. Na watu na ukiwafuata hao wanaona na evolution, wengi utakuta kwamba wanajifanya kwamba hawana nini? Hawana dini. Sababu ndio wanapelekea kwa sababu wamekataa tangu mwanzo creation. Sasa vitu vyenyewe vimekuja tu. Kwa hiyo unatia secularism kila pala, katika fikra za watu secularism, katika mapenzi secularism vile vile, katika thakafa secularism, katika siasa kote kote unapeleka huko. Kwa hivyo unamtoa, tunaita unafanya tajiridi, unamvua mtu na ile kila pale ambapo dini inahitajika wewe unafanya nini? Unamvua. Sasa kwa mtu ushamvua libasu takwa aliopewa wewe usha nini? Ushaipopotoa miaya, umevua huku, kofia umevua, hii umevua. Anabakia mtu nini? Anabaki utupu mtu. Akibaki mtu utupu ina maana hana kinga katika nafsi yake, atafanya anapokwenda. Na ndio maana usishangae sasa hivi katika jamii zetu kuna watu maana wanabeba secularism pasina wengine pasina kujijua, kwa sababu ni vitu ambavyo vimetengenezwa muda mrefu katika system za katika nini curriculum hizi mitaala, wengine wamezipokea vyema wakazichukua. Sawa. Kwa hivyo ni hatari. Kwa hivyo wakati mwingine unasikia watu bana, usichanganye dini na siasa. Wewe kama hujui mchezo ule, wewe unapokea tu, kumbe ni mchezo ambao nini una misingi yake ya upotofu muda mrefu. Kwa hiyo kina Charles Darwin wamefanikiwa katika kuipopotoa dunia na dini, sawa, na wamepata shayatini wenzao, mashetani wamepata mashetani wenzao. Kwa hiyo tujitahidi katika swala hili. Kwa hiyo ni ziada, tupendelea tuizungumze katika darsa yetu hii, na tusiendelee katika aya ya 13. Tutakuja inshallah aya ya 13 kama Sheikh leo hakuwahi kurudi kesho, basi tutakuja kuingia katika aya ya 13. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam wa jazakumullahu khairan.